Kabisa wakiwa na kauli mbiu wao Wanapita wanawake, shangilia kwa makofi na vigelegele. Wanawake wanapita kutoka jeshi la magereza, jeshi la magereza wanawake wa banda la TANESCO
Nenda kule. Yako mengi.
kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Ikitokea hichi kipindi cha mvua hichi ambacho kinakuwa na mvua nyingi, kuna mambo mengi yanasababisha.
Lakini tu Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na meza kuu, kwa ufupi labda niende kuwakumbusha tu, ikumbuke ya kwamba serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na mwanamke mahiri kabisa.
La kwanza ni ndege wale ndege wale wanaitwa bundi, wako kwenye njia sana. Lakini vile vile kuna miti hata ambayo haiko karibu, yani tawi lile likikwanyuka, upepo ukija ukikaa kwenye laini zetu, sababu laini zetu huwa zina sense, yani kutoka kwenye substation zetu, na ile ina sense ili isije karibu vitu vya watu ndani.
Ni mwanamke wa kwanza kabisa kubadilisha historia ya nchi yetu ya Tanzania kuwa na rais mwanamke. Hilo ni jambo la kujivunia.
Kwa hiyo kikipatikana kitu kidogo tu chochote inatoa. Sasa mwaka ujao wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya gridi ya taifa kuja kituo cha kupozea umeme kije Mbinga, ambacho ile itapita ni zile nyaya za chuma, yale machuma yale.
Asante studio. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kusahau kabisa uongozi wa awamu ya sita chini ya mwanamke jemedari kabisa ameendelea kudumisha amani na mshikamano kwa viwango vya hali ya juu, na ndio maana leo wanawake wa mkoa wa Ruvuma tunaadhimisha maadhimisho haya tukiwa tumejaa bashasha, shangwe, nderemo na vifijo.
Kwa hiyo yale hayana shida, hata laini ikileta nani tatizo hakutakuwa na shida. Kwa hiyo hiyo ndio tuko kwenye mpango huo. Mwaka ujao wa fedha itaanza kufanya kazi, tutapata mkandarasi atafanya hiyo kazi. Lakini kwa sasa hivi bado tunaendelea na maboresho ambayo atakayosaidia kipindi cha mvua.
Wanawake oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima kabisa, naomba wakati kabla hatujaanza maadhimisho yetu nikuletee mbele yako dua tupate kutoka kwa Wakristo na Waislamu.
Ukitokea issue tunaiattend mapema ili wateja wasiye wakapata shida. Kwa hiyo line ikija ikikaa hapa, ina maana kutakuwa kuna matawi, sijui Nyasafida, tutaweka labda line nyingine ya kwenda labda Maguu, line nyingine ya kwenda.
Naomba tuanzie upande wa Kristo tupate dua fupi ili maadhimisho yetu Mwenyezi Mungu ayafunike na awe pamoja nasi, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, ametujalia uzima siku ya leo.
Kwa hiyo itapunguza yani kwa 99% hilo tatizo litakuwa limeisha.
Kwa mfano umesema Mbinga hatutumii umeme, hatujaunganishwa kwenye gridi.
Karibu studio niletee dua kutoka dini ya Kikristo. Karibu. Makofi, makofi.
Taifa hizi laini ndo za KWT hizo ambazo nakwambia za nguzo za kawaida, imetembea umbali mrefu.
Asante studio, asante studio, asante studio. Nikaribishe dua kutoka upande wa Uislamu.
Umeona? Kwa hiyo sasa serikali ndio maana inaboresha sasa umeme kwenye wilaya kwa kuleta hizo gridi za nini?
Karibu upande wa Uislamu. Dua aliyoandaliwa kwa ajili ya dua nikukaribishe, tunaye shehe wa wilaya.
Kwa kuleta hiyo gridi ya taifa.
Karibu sana. MC, naomba tupeleke maiki pale, fikisha maiki pale kwa shehe wetu wa wilaya, shehe wetu.
Kwa hiyo na Mbinga ni mojawapo ya wilaya ambayo iko kwenye mpango huo kwa kuleta gridi ya taifa kutoka Songea, kutoka kituo cha Songea kuja Mbinga.
Na mpaka Costa inauzwa, lakini kwa sasa hivi kuna balance.
Kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame.
Na kitu kingine kama alivyosema mheshimiwa, laini zetu zimetembea kwa kiasi kirefu sana.
Kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame.
Kwa sasa hivi tunachokifanya tunakata vipande kiasi kwamba, kwa mfano hiyo laini yenu ya Nyasa, laini ya Nyasa ndio inatusumbua sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa uaminifu wako wa siku njema ya siku ya leo, na zaidi sana ndani ya Tanzania nzima.
Tulichokifanya, laini ya Nyasa ndio inasumbua kwa sababu mimi niko pale
Ni siku ya wanawake ambayo Mungu umeipa kibali, na mwanamke wetu wa kwanza ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
naona mara nyingi hata ukiona mingine inatoka, maanake inatutoa Nyasa. Sasa tulichofanya tumejenga spa kiasi kwamba kwanza wa mjini watakuwa na spa yao katika ile ile laini ya Nyasa, afu baadaye Nyasa nao watakuwa na spa yao.
Mungu, tunakubariki kwa ajili yake, tunakubariki kwa ajili ya viongozi wote wanawake, lakini Mungu pia ninakubariki kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa na viongozi wote waliokuwa mahali hapa.
Kwa hiyo itakapotoka mjini, tunajua matawi yetu ni wapi na wapi na wapi na wapi.
Baba, katika jina la Yesu tunaisogeza siku hii njema mbele zako. Tunaomba uendelee kuitetea na kuibariki ratiba zote zilizokuwa mbele zetu.
Tunaweza kukata laini moja tunahakikisha tumeona, baadaye ni rahisi kupata kasoro ziko wapi.
Mungu, mkono wako ukafunike mahali hapa.
Lakini mbele sasa, kwa sasa hivi tunaomba muendelee kutuvumilia wakati tunafanya utaratibu huu na tunafanya huu utaratibu, mtatulia.
Tunakushukuru kwa sababu siku hii Mungu uliona njema, ndio maana hata hali ya hewa iko sawa. Hivyo tunakubariki katika jina la Yesu.
Uzuri wa Mbinga mlishazoea, tulikuwa na majenereta mawili, tulikuwa hatuna historia kabisa ya kukata umeme.
Lakini zaidi sana tunakabidhi vitu vyote vinavyofanyika mahali hapa kama